Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa siku 7 kwa shirika la wakimbizi duniani nchini Tanzania kukamilisha taratibu za kuwarudisha Warundi walioomba kwa ridhaa yao kurudi nchini kwao Burundi. Waziri Mwigulu amefikia hatua hiyo baada ya kupata taarifa ya watu 8743 ambao wamesajiliwa kwa hiari yao kurudi Burundi wakiwa katika kambi ya Nduta iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma, lakini wanakwamishwa na shirika la UNHCR ambalo wanasema wanataka kukaa kikao ndio waweze kuwarudisha. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mwigulu amesema baada ya siku 7 endapo shirika la wakimbizi duniani nchini Tanzania UNHCR watashindwa kuwapeleka kundi la kwanza wakimbizi hao, ataongea na waziri wa ulinzi kuomba kwa amri jeshi mkuu Rais Dr. John Magufuli magari ya kuwarudisha wakimbizi hao makwao.
Natoa siku 7 kuanzia leo, muwe mmeshakamilisha utaratibu na mniambie hilo kundi la kwanza linaanza kuondoka lini na yanaondoka mfululizo mpaka lini, hao wote ambao wameshajiandikisha wawe wameondoka. Kama zitapita siku 7 hamjafanya hivyo, nitaongea na pacha wangu waziri wa ulinzi amuombe amiri jeshi mkuu ili tupate magari ya jeshi ndio yapeleke hao watu kwao. Hatuwezi tukapambana na watu wanaotaka kwenda kwao, na tukitumia magari ya jeshi kuwapeleka, ninyi mtatafuta ofisi sijui mtaziweka wapi. Tukitafuta wengine wa kufanya kazi hiyo, sijui ninyi hapa mtabaki mkiwa mnafanya nini. Hizi excuses za kwamba sijui wana consult kule wana consult, hamna cha consultation. Rais wao amesema hapa tukisikia, na wao wameitikia.
Kwa upande wake, mkuu wa makazi ya Nduta Peter Bulugu amesema kwa sasa wana jumla ya wakimbizi na waomba hifadhi 127,715. Kati ya hao watu 8,743 wameomba kurudishwa makwao, na kuchelewa kurudishwa kunahatarisha usalama kutokana na vitendo vya vurugu za mara kwa mara kutoka kwa wakimbizi hao wanaotaka kuondoka.
Mheshimiwa Waziri, hali ya usalama kambini sio nzuri sana kutokana na kuwepo kwa vitendo vya vurugu za mara kwa mara kutoka kwa kundi la wakimbizi wanaotaka kurejea. Kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tunajitahidi kudhibiti vurugu hizi. Vile vile kuna tatizo la chakula kwa wakimbizi kimepunguzwa sana. Hili linachangia kuwepo kwa vurugu, vitendo vya wizi ndani na nje ya kambi. Kuna malalamiko kutoka vijijini, wakimbizi wanaenda wanaiba mifugo na mazao. Kuna wizi wa taa hapa kambini, walifunga taa za sola kwa ajili ya kumulika wakati wa usiku ili kupunguza uhalifu. Lakini vile vile hata vitendo vya utekaji na ukabaji barabarani.
Mary Mndeme, TBC.